Kisheria mwaka 2006, ilianza kiofisi rasmi mwezi wa 9 2006 kwa lengo la kudhibiti huduma za maji na nishati. Huduma za nishati zikiwa zinahusisha mafuta, mafuta haya tunayotumia kwenye magari, alafu gesi asilia na umeme. Na kwa upande wa maji ni yale maji ya kutumika majumbani, sio yale maji ya kwenye mabwawa.
Okay.
Huduma ambayo inatolewa kwa wananchi ambazo ndio kwa Kiingereza tunaita utilities. Maji ya kwenye mabwawa hatuhusiki nayo.
Okay.
Hayo ndo ilianzishwa kwa malengo hayo, lakini labda umegusia tu swala la majukumu.
Mm.
Majukumu makubwa ya EWURA katika udhibiti ule ni kutoa leseni na kusimamia utekelezaji wake, kwamba unapewa leseni, leseni kawaida hiyo inakuwa na masharti.
Mhm.
Sasa tunasimamia utekelezaji wa yale masharti.
Mhm.
Biashara zote ambazo ni za ukiritimba zinakuwa mtu ana abuse, kwa Kiingereza wanasema, yani anatumia ule ukiritimba wake kuwaumiza walaji.
Mhm. Okay.
Sasa lazima awepo referee.
Sawa.
TANESCO kama yeye akikuuzia ovyo, akikufanyia ovyo, hana mshindani. Kwa hiyo mshindani wake sasa anakuwa ni huyu referee ambaye ameundwa na serikali kumdhibiti huyu katika utendaji kazi wake.
Sawa.
Okay, sekta hizi ambazo zinadhibitiwa na EWURA kwa maana ya maji, umeme, mafuta na gesi asilia, je, kuna mambo yapi ya kimsingi ambayo yenye manufaa ambalo wananchi wanapaswa kufahamu kutoka katika sekta hizi?
Kwa kweli ni nyingi. Sekta zetu tunazodhibiti ni sekta nyeti katika maisha ya binadamu. Maji, nishati. Ukiamka asubuhi, wewe ni lazima utumie hivyo vitu kabla hujafanya kitu kingine chochote. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kwa sababu zinagusa moja kwa moja maisha ya binadamu ya kila siku, ni lazima ziwe salama, ni lazima ziwe bora, ni lazima ziwe sustainable, endelevu. Ni lazima ziwe endelevu ili usije kwa na maji leo kesho hamna. Au mamlaka ya maji, unaambiwa mamlaka ya maji Dodoma imefilisika. Kwa hiyo lazima na yenyewe iwe endelevu, iweze kutoa huduma iliyo sahihi, iliyo bora. Lazima uhai wake nao unaboreshwa. Kwa hiyo EWURA inaangalia kote kote. Kwa upande wa mlaji, yani mwananchi apate huduma stahiki kwa bei stahiki, lakini kwa upande wa mtoa huduma aweze kuendelea kutoa huduma, maana mwananchi aishi siku mbili tu.
Elimu kwa umma ni jukumu la EWURA la kisheria, linasimamiwa na sheria ya EWURA kifungu cha 6E inaelekeza kwamba kila mamlaka ina wajibu na inatakiwa ielimishe umma kuhusu huduma zake zote ambazo inazitoa. EWURA inatumia njia mbalimbali kuelimisha umma.
Mhm.
Tunatumia njia kama hizi, kama leo tuko hapa kupitia redio, yani kwa maana ya vyombo vya habari vyote, redio, TV, magazeti, mitandao ya kijamii, lakini pia tunafanya mikutano ya mashauriano na wadau.
Mhm. Sawa. Mhm. Mhm.
Vile vile tunashiriki katika semina mbalimbali, tunashiriki katika vikao mbalimbali vya ngazi mbalimbali, kwa mfano vikao vya RCC, tunashiriki katika makongamano, lakini vile vile huwa tunawaita watoa huduma, tunakaa nao, tunawaelimisha kuhusu masuala mbalimbali.
Mm. Sawa.
Isitoshe tu hiyo, pia tuna mitandao yetu ya kijamii ambayo mtu anaweza akaipitia au kuangalia taarifa ambazo tunakuwa tunazipost. Tuna Facebook, tuna Twitter, tuna YouTube, lakini tuna website yetu kwa maana tunaita tovuti ambayo imesheheni taarifa mbalimbali, ina machapisho, ina taarifa, ina miongozo, ina sheria, ina kanuni ambazo zote mtumiaji wa huduma za nishati na maji au mtu yeyote yule ambaye anataka kufanya biashara inayohusiana na huduma hizi au kupata mwongozo wowote anaweza akapata taarifa kupitia njia hizo.
Okay.
Yeah.
Mbali na shughuli za udhibiti zinazofanywa na EWURA, sasa tufahamu, je, kuna fursa zozote za kiuchumi ambazo zinapatikana EWURA kwa ajili ya uwekezaji zaidi?
Yes, ni kweli EWURA inadhibiti sekta mtambuka. Kuna sekta ya nishati na sekta ya maji. Kwa hiyo tunapokuja kwenye sekta ya nishati, kwanza jukumu letu kubwa la kwanza tunatoa leseni.
Leseni hizi ni za huduma mbalimbali. Kuna mafundi umeme wanaweza kupata leseni, kuna fursa za kufungua vituo vya mafuta unapata leseni, lakini pia vibali vya ujenzi. Kwa hiyo kila fursa ina utaratibu wake. Kwa hiyo fursa hizo zipo, na vile vile tumeshakamilisha kanuni kwa ajili ya uwekezaji au utoaji wa huduma katika masuala ya gesi asilia, na tayari tumeshaanza mchakato wa leseni. Kwa hiyo ni maeneo ambayo Watanzania wanaweza wakayafuatilia zaidi kupitia EWURA na kuwekeza kwa njia mbalimbali kama ambavyo tumeeleza.